Fahamu Mtakatifu Fransisko Ksaveri, padre na misionari. Kila ifikapo Disemba 3, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko Ksaveri, padre na misionari. Leo tunakwenda kumfahamu ni nani hasa. Fransisko Ksaveri alizaliwa tarehe ya 7 mwezi Aprili mwaka 1506 huko nchini Uhispania, katika familia ya ukoo bora. Baba yake aliitwa Yohana na mama yake aliitwa Maria. Mwanzoni Francisco alikuwa na ndoto ya kuwa profesa katika fani ya falsafa au kumfuata baba yake katika kazi yake ya kuongoza baraza la ushauri la mfalme wa Uhispania. Lakini alipokuwa akisoma kule Paris nchini Ufaransa, Mtakatifu Inyasi wa Loyola alimwambia, "Xaveri, yafaa nini kwa mtu kupata ulimwengu wote akipoteza roho yake?" Baada ya mafungo tarehe 15 ya mwezi Agosti mwaka 1534, Francisco na Inyasi pamoja na wenzake watano wa Jesuiti wakafunga nadhiri ya kwenda katika nchi takatifu ili kuwatunza Wakristo walikuwa wakiteswa na Waislamu. Hata hivyo hawakufaulu kwenda huko. Badala yake walisafiri kwenda Roma, Italia, kuonana na Papa ili kumweleza nia yao ili naye waongoze jinsi apendavyo. Kule Italia, Francisco alipewa upadre tarehe 24 mwezi Juni mwaka 1537 na mwaka 1540 Inyasi na Xaveri walikuwa Roma na kupewa kibali rasmi cha shirika lao jipya. Mfalme Yohane wa Tatu wa Ureno alimuomba Mtakatifu Inyasi apeleke mapadre wa shirika lake kuhubiri Injili katika India. Fransisko Ksaveri akatumwa kwenda huko pamoja na mapadre wengine wawili. Katika mwaka huo wa 1541 alikwenda kuanza Lisbon, Ureno. Halafu akapanda meli katika bandari ya Lisbon, akavuka bahari na akasafiri maili 11,000 kwa miezi 13 hadi pwani ya Goa nchini India. Alifika Goa tarehe ya 6 mwezi Mei mwaka 1542. Akiwa huko Goa, Francisco alijifunza kwanza lugha ya wenyeji, akihudumia na kuwafariji wagonjwa. Baadaye alikwenda kila kona ya Goa, akiwakusanya watoto na watumwa ili wafundishe katekisimu, akisaidiwa na mkalimani. Watu wengi hawakukawia kuongoka. Miaka miwili baadaye alihamia sehemu ya kusini ya India akiwafundisha hasa wavuvi wa pwani na visiwani dini ya Yesu Kristo. Alizunguka mitaani akipiga kengele. Watoto na watu wazima walipojitokeza, aliwaongoza hadi kanisani na kuwafundisha katekesi kwa moyo na uvumilivu wote. Alipomaliza, alianzisha misioni ambazo alizitembelea mara kwa mara. Alitenda miujiza mingi, hata aliwafufua watu wanne. Watu wengi walipoona muujiza huo walitaka kubatizwa. Aliwaandaa baadhi ya vijana kuwa mapadre ili kuendeleza kazi ya kuhubiri Injili. Baada ya kuwapata mapadre wenyeji, alisafiri tena akafika katika ufalme wa Travancore kule Ceylon, Sri Lanka, Malacca, Spice Island, Kochini China na Indonesia akihubiri. Pia alifundisha dini katika visiwa vya Molucca, Amboina, Ternate na Ufilipino. Akapata Wakristo wapya walio wengi. Alitengeneza katekisimu ndogo katika lugha ya Kimalayan. Tarehe ya 15 mwezi Agosti mwaka 1549 alishuka katika pwani ya Kagoshima nchini Japan, ambapo alikaa kwa muda wa miaka miwili. Alipata upinzani mkali kutoka kwa Wabudha. Hata hivyo, alifanikiwa kuwaongoa watu kwa mafundisho na miujiza yake.
Wabudha hao walimshitaki kwa mfalme na hatimaye wakamfukuza katika nchi yao. Alirudi Goa, lakini hakukaa sana, kwani alitamani kupeleka Injili katika nchi ya China. Alipofika kisiwani Sancian, akaugua huko. Mreno mmoja alimhurumia akampokea nyumbani kwake. Alifariki dunia tarehe ya 3 Disemba mwaka 1552 katika kisiwa cha Sancian kule nchini China. Ndani ya miaka 10, Francisco Xaveri aliwabatiza watu wengi sana. Mwaka 1553 waliukuta mwili wake bado haujaoza, ingawa mwili wake ulizikwa katika chokaa ili upate kuoza upesi. Mwili huo ulipelekwa kwa heshima kubwa huko Goa nchini India, ambako umehifadhiwa katika basilika la Bom Yesu. Mtakatifu Francisco Xaveri alitajwa mwenye heri mnamo mwaka 1619 na alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe ya 12 mwezi Machi mwaka 1662. Mwaka 1927 alitangazwa kuwa mtakatifu mlinzi wa wamisionari wote wa Kristo waliongezeka hadi kufikia 400,000, na katika nchi zote alizohubiri wa Kristo walifikia zaidi ya milioni 1. Hivyo Mtakatifu Francisco Xaveri anajulikana kama mtume wa nchi za mashariki ya mbali. Naam, mtazamaji wa Injili ya Furaha Online TV. Basi tunajifunza nini kutokana na maisha ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Padre Misionari? Yafuatayo ni mambo matatu tunayojifunza kutoka kwake. Mosi ni upendo na huduma kwa wengine. Francisco Xaveri alijitolea maisha yake kwa ajili ya kuhubiri Injili na kumtumikia Mungu, akifikia watu wengi katika maeneo ya mbali na yenye changamoto. Alijitahidi kuwafikia watu wa tamaduni na dini tofauti, akionyesha upendo mkubwa na huruma kwao. Kutokana na maisha yake tunajifunza umuhimu wa kujitolea na kutumikia wengine kwa upendo bila kujali tofauti za kijamii, kidini au kiutamaduni. Pili, ujasiri na utayari wa kukabiliana na changamoto. Mtakatifu Francisco Xaveri alijua vikwazo vingi katika huduma yake ya kimisionari. Alikabiliana na mazingira magumu, magonjwa na ukosefu wa rasilimali, lakini aliendelea mbele kwa ujasiri. Alijitahidi kuhubiri Injili katika maeneo ya mbali kama vile India, Japani na Uchina, ambayo yalikuwa na changamoto nyingi kwa wamisionari wa wakati huo. Kutokana na maisha yake, tunajifunza umuhimu wa kuwa na ujasiri na uthabiti mbele ya changamoto na magumu. Jambo la tatu na la mwisho, alikuwa na imani thabiti. Ingawa aliishi katika mazingira magumu na mara nyingi alikuwa peke yake, Francisco Xaveri alikuwa na imani thabiti kwa Mungu na alijua kuwa alikabidhiwa kazi kubwa. Alikuwa na uwezo wa kudumisha furaha na matumaini, akijua kwamba kazi yake ya kimisionari ilikuwa ni sehemu ya mpango mkubwa wa Mungu. Tunajifunza kutoka kwake kuwa imani na matumaini ya kweli yanaweza kutuongoza kupitia hali ngumu za maisha, hata wakati ambapo tunahisi upweke au shingo ngumu. Kwa ujumla, maisha ya Mtakatifu Francisco Xaveri yanatufundisha kuhusu upendo wa kujitolea, uthabiti mbele ya changamoto na imani thabiti kwa Mungu katika nyakati ngumu. Mtakatifu Francisco Xaveri, Padre Misionari, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.